Yuboxtv.
Bwana, kutoka hapa Tanga, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Azam umetamatika na Young Africans ametoka na ushindi wa goli 2-0.
Ama piano
Mbele yangu ni Godi Yanga ambaye ni shabiki wa Young Africans kweli kweli, atafunguka hisia zake baada ya mchezo huo kutamatika na Stephane Aziz kuingia kambani na Kennedy Musonda. Kaka, mambo vipi?
niseme poa, niseme au sio poa?
Ah, wewe tu.
Nikisema poa namaanisha kwamba burudani imeingia Young Africans. Umeona nilichowaambia mapema kabla ya mchezo kuanza. Niliwaambia asubuhi tu hawa walinge na vitu vingine, walinge na ngano, walinge na sukari, sijui walinge na ice cream, lakini wasilingie mpira. Mpira nchi hii uliletwa na Yanga, ndio timu ya kwanza kutengenezwa kwenye nchi hii. Kwa hiyo sisi ndio wafalme na sisi ndio mabingwa watetezi. Unaona namna ambavyo tunaenda kulitetea kombe letu. Sasa mimi nasemaje? Si wanajiamini wao wanaume kama sisi? Si wanajiamini?
Akina nani hao?
Madunduka. Yaani leo seki sifichi fichi. Madunduka. Kesho mimi niko hapa na kuja kuwashabikia wao waingie fainali, tukutane tumalizane, tujue nani amesajili na nani ameleta magolongondo. Lile golongondo nilikwambia leo mapema kwamba hakuna striker pale. Usajili gani wamefanya? Usajili wetu sisi umelipa. Walikuwa wanasema kwamba huyu ni mcheza mapiano, lakini umeona dakika 8 wamemkanyaga, wamemtoa mchezoni. Mwamba kaumia, haina shida. Wamekuja wengine kina Max Nzengeli, wameonyesha balaa kubwa na kina Kennedy Musonda. Umeona pira lililopigwa, watoto wanaingiza gambani. Mlisi wa Mayele halisi tulishamwandaa tangu mwaka jana, mpaka mchezaji anacheza fainali kwa umri wake. Watu watakuwa wajiongeze tu kwamba huyu ndo mlisi wa Fiston Kalala Mayele Predator. Yaani ni a matter of time, kwa sababu ligi kaizoea, kambi ameizoea, maisha Tanzania anayajua nini anataka kwake Clement Mzize. Kilichobaki sasa hivi kwake ni kuscore tu, kufunga tu ili nchi imuamini, kwa sababu ukishaweka kambani kwenye mechi kubwa kama hizi unahitaji nini kwenye mechi nyingine ambazo za kawaida kawaida? Unatengenezewa nafasi zaidi ya 6-7 kwenye mechi moja, utaacha kuweka hat-trick. Kwa hiyo leo mi kwangu nimpongeze Clement, ameanza vizuri na huu ndo mwanzo mzuri wa ligi. Kaka, leo mimi nina furaha. Unajua furaha? Furaha unaijua?
Nieleze.
Leo mimi nina furaha sana. Naongea, nadhani nitaongea mengi, naweza nikamaliza, yani hapa naweza nikamaliza dunia. Lakini nimpe pole Feisal Salum Fei Toto. Mimi nilimwambia ndugu yangu Madhara, nikamwambia kwamba ni kitu rahisi sana ukicheza Yanga dhidi ya timu nyingine utaenjoy mpira, ila ukicheza dhidi ya Yanga wewe ukawa mpinzani utapata tabu. Leo matokeo yake rekodi imemshika, kagusa mpira mara tatu. Kwenye hiyo mipira mitatu ambayo amegusa kapoteza yote, kapata yellow kadi moja, alafu hapo hapo kashika mpira na mikono mara mbili, kalalamika mara 60. Hapo anacheza dhidi ya Yanga, sio mchezaji wa Yanga. Ukiwa mchezaji wa Yanga leo Feisal ungekutana data nzuri sana. Siku kama ya leo kaangalie data za mtu kama Khalid Aucho, utapenda mwenyewe. Nenda kaangalie data za Mudathir haya basi, utapenda mwenyewe. Lakini kupanga ni kuchagua. Feisal kaamua kurudi nyuma hatua 10, mwacha endelee kurudi nyuma hatua 10, ajitafute. Nadhani timu ambayo itakuwa imebakia kwake kwa ajili ya kumrudisha kwenye mstari ni Madunduka tu, lakini kama atakaa Azam kwa miaka mitatu minne ndo katokomea kama Ibrahim Ajibu.
Godi, ni kama mmewafanya vibaya sana Azam. Unajua walisajili vizuri na waliamini wanaenda kuwafunga msimu, lakini mmewakazia.
Nyinyi ndio mlisema.
Sio sisi.
Nasemaje?
Godi, usajili uona.
Nasemaje? Nyinyi ndio mlisema na bado naendelea kusema. Mlisema Simba na Azam wamesajili vizuri. Ikatokea mpaka kuna mchambuzi akasema Yanga wanne kwenye ligi kuu. Leo kaangalieni kwenye mtandao wake, kesho mumsikilize aseme, aulizwe tena lile swali. Kwenye ligi msimu huu bingwa anamuona nani? Nafasi ya ngapi ni ya ngapi? Nafasi ya ngapi ni ya ngapi? Yeye leo ndo atatoa majibu kwa pira ambalo limepigwa hapa, pira Argentina. Umeliona pira Lionel Messi, pira Diego Maradona. Kamuulizeni yule mwandishi mchambuzi wa mpira aliyesema kwamba Yanga nafasi yake ni ya 4.
Sasa Godi, Madunduka kesho wanacheza na Singida Big Stars, na wao waliamini leo mnapigwa na Azam. Sasa kesho unaombea nani? Nani apite kesho?
Kesho mimi uzuri wake Tanga haiongopi. Tanga ipo na sisi tupo. Hatuna haraka, tunawahi nini mjini? Kesho sisi tutakuwepo uwanjani, tutakuja kushuhudia pira madunduka. Pira udunduka mimi nalijua. Kesho watajivunja, watajiondoa kwenye mashindano, lakini hakuna cha kujiondoa, yani tutajing'ang'ania.
Wakijifunga Singida wajifunge. Sisi tunamtaka Dunduka Singida asijipendekeze kabisa kwenye hii kesi. Sisi tunataka ile mvua aloileta da wailete hapa Tanga kwenye mji wao ambapo wanaamini wao wana utawala. Sisi tumekuja kutia utawala kwenye mji wa Tanga, mji wa wale Skalia. Taarifa zimfikie kesho. Sisi tunachotaka Madunduka washinde tu, hatutaki kitu kingine. Washinde tumalizane huku huku Tanga, usiku wa deni au chelewi kukucha.
Godi jana mbele ya macho yangu Abdul Sopu alituma salamu kwa Diarra akasema tutaonana kesho, ambayo ni leo. Leo mmempoteza kabisa.
Mpira wakati mwingine unatakiwa ucheze uwanjani. Sopu leo shot on target hana, shot off target ndio ile kapiga nje moja. Yaani hakuna cha maana alichokifanya zaidi ya kuzurura, na ndio maana unaona mwalimu alivyomfanyia sabu kabaki tu kuwa hana malalamiko, hajui kumind wala nini, kwa sababu anajua alichokifanya uwanjani leo ni sifuri. Mimi naweza nikakwambia kitu kimoja, unapocheza dhidi ya Yanga jaribu kuchunga sana mdomo wako. Hii timu imekuwa CAF finalist, tia heshima kidogo, kuwa na adabu. Timu unayoitumikia wewe iko nafasi ya ngapi kwenye CAF? Imecheza hatua gani? Yaani unazungumzia Yanga, yani kama unazungumzia timu ambayo yani kama Afrika haitambuliki. Leo yuko wapi Abdul Sopu? Yuko wapi Fei? Yuko wapi leo? Wamepotea.
Godi, umemwona Yao?
Allahu Akbar. Yani ukisema yao, yani nikwambie Waislamu wanamtajaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kuvunja heshima ya cheo cha Mtume Muhammad, lakini Yao anafaa kuwa nabii. Achana na kile cheo cha utume, Yao anafaa kuwa nabii, na mimi kwangu namtukuza rasmi, anaitwa nabii Yao Yao. Yani mwiteni nabii Yao Yao, anajua sana fullback yake anayoicheza. Niliwaambia tumetia ubora pale kwenye fullback ya kulia. Juma Shaban Soda Bemba kweli alikuwa anajua mpira, lakini uzito na umri ulikuwa unamtupa kwa Yao Yao. Yao Yao anaonyesha kwa nini yeye ni kijana. Sasa kwenye michuano ya kimataifa tunapocheza na timu kama Zalan, timu kama wale sijui wale mnawaita nani wale wa Jibuti wale, asasi sijui asasi wa Jibuti, tukipanga booster kama hili la mauaji, kuna mtu atakula 20, mpira utakuwa unaonekana una maana.
Asa si wa Djibouti.
Dawa ya timu kama zile Yao Yao pumzika, watacheza watu wengine. Unapumzika, unapumzisha kina Baka, watacheza wengine, kuna vyuma hivi. Wewe Zizu Pakamu nikimtia kwenye hiki kikosi unafikiri laana ya mpira nitakayoishusha nchi itakuwaje?
Balaa hilo. Hafizi pia.
Hafizi konkoni nikiweka nungu nungu master nikitia pale, nyie acheni tunenepe, acheni tunenepe, acheni tunenepe.
Nasi Mkude. Kibabage yupo pale.
Wananchi sasa tuna raha sana.
Gamondi pila lake vipi umeliona?
Lile linaitwa pila Gamondi, pila Argentina, pila Lionel Messi, pila lile linaitwa pila Diego Armando Maradona, pila la Amerika Kusini. Yaani lile pila unapigwa msako mbele uji muda wote mpira unachezwa kwenye lile goli tu, alafu touch zinakuwa moja moja, yani ka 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 kama kung fu, yani ku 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 ku.
Kesho si unakuja uwanjani? Godi, kesho unakuja uwanjani?
Nitakuwepo rasmi.
Tiketi unakata kabisa kwenda kumwangalia Simba.
Yani nakwambiaje, pesa ipo. Yani kwani tiketi hapa shilingi ngapi? 30,000? Minoti si huku. Kwani shida gani? Mimi nakata hapa tiketi na shughuli inaendelea. Hela ipo kwa ajili ya matumizi. Wao si walikimbia matamasha ya kuingia kwa 10,000, wakaweka matamasha 5,000. Waambieni taarifa huku Tanga kiingilio cha mzunguko ni 10,000. Naomba muelewe. Tanga kiingilio ni cha 10,000. Kama mlikimbia kwenye matamasha yenu kiingilio cha 5,000, njoeni Tanga, mkishindwa sisi tuujazie uwanja.
Shukrani sana Godi. Shukrani sana Godi.
Kila la heri.
Yuboxtv.